Vijana na janga hili kwa kuwapatia elimu sahihi na mitaji ya kujiajiri. Nitoe rai kwenu na wataalamu wa afya ya akili, tuepuke ubaguzi na unyanyapaa kwa wagonjwa wote, hususan ni waathirika wa dawa za kulevya. Asasi za kiraia tuendelee na kuwaibua waathirika wa dawa za kulevya na kuwaunganisha katika vituo vya kutolea huduma za afya, nyumba za utengamaa na katika kliniki za kutoa katika kituo cha Mat Clinic kilichopo pale Bombo. Mlivyoona hizo changamoto za madawa kwamba zinachanganya akili. Ukichanganyikiwa huwezi ukafanya kitu chochote cha maana cha maendeleo. Lakini wale ambao tayari tunaona wamechanganyikiwa wanaendelea kupatiwa dawa ili waweze kukaa sawa. Lakini hatuwezi kuwaacha nyinyi vijana mnaocheza michezo muingie kwenye hali ile. Ndio maana tunawafikishia ujumbe kupitia hii siku ya leo, ili kama mmeshafahamu kumbe mtu mwenye changamoto ya afya ya akili ni mtu aliyechanganyikiwa, tunawaomba sasa na tunawaasa kwamba tusiingie huko, tusijaribu kutumia dawa. Hata kama hatuna ajira, tusikimbilie kutumia dawa kama suluhisho la kupata utulivu na mapumziko ambayo tunaamini kwamba katika maisha yetu kwamba tutakuwa tumerahisisha, kumbe tunajitengenezea safari ndefu na ugumu katika maisha. Kwa hiyo nawaomba sana vijana wenzangu, wana michezo ambao mmekuja hapa, muwe mabalozi wazuri, mtakaporudi wafikishieni salamu vijana ambao hawajapata nafasi ya kuja hapa, hawakupata nafasi ya kushiriki michezo. Yaani mueleze kwamba dawa za kulevya kwamba ni janga na ni hatari katika maisha yao na wanaweza wakaharibu ndoto zao. Naomba nitamke sasa kuwa maadhimisho ya siku ya kupinga matumizi ya dawa za kulevya kimkoa yamezinduliwa rasmi. Niwaombe kutumia maadhimisho haya kuelimisha wananchi waendelee kutoa huduma za afya kwa mahitaji ya wote.
Mtendaji wa Gift of Hope, lakini ni mratibu wa kwenye siku hii ya kuadhimisha matumizi ya dawa za kupinga matumizi ya dawa za kulevya. Tumeifanya kimkoa na tumeweza kuifanya kwa ufanisi. Lakini hii yote tunashukuru Mamlaka ya Udhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya, lakini ofisi ya mkuu wa mkoa na ofisi ya mkuu wa wilaya, kwa maana kwamba tupo ushirikiano wa hali ya juu na tumeweza kulifanya hili jambo kwenye viwango vile vinavyotakiwa. Lakini hii yote ni kwamba ni asasi zote za kiraia zilizopo Tanga zimeweza kujiunga kwa pamoja na kuweza kufanya hili jambo. Unaweza ukaona asasi yetu ya Gift of Hope ndio ilikuwa zamana ya kuratibu, lakini kulikuwa na asasi ya Oyabi, lakini tulikuwa na asasi ya Tanga Drug Free, Tanga Recovering Community, Hama Hatua na Maendeleo, Get Away Rehabilitation Center, Tanga Drug Free na Courage on Recover. Tumejiunga kwa pamoja na tulikuwa na matukio mbalimbali ambayo yaliendelea kufanyika kuanzia tarehe 6 mwezi wa 6 pale Mwenge wa Uhuru ulipoingia, tulitumia fursa kuelekea kilele cha siku ya kupinga matumizi ya dawa za kulevya katika dunia yetu, lakini kitaifa na kimkoa. Kwa tumeitekeleza hii kwa viwango hivyo, lakini leo ndo tumeazimia kwa kufanya hii baraza tamasha la michezo la mpira wa miguu kwa vijana wenye umri wa miaka 15, na vijana hawa tumefanikiwa, tumepata vijana kama 400 na timu zilikuwa 13. Tunazishukuru sana hizi timu zimeweza kushiriki, na tunaona sasa hivi tunaelekea kwenye nusu finali, tunaenda kuelekea finali, na kila timu ili benefit kwa maana ya kupata nauli, lakini kila timu ilipata mpira mmoja mmoja. Maana kwenye maana ya tamasha si mashindano, ni kuwahamasisha vijana na kuwapa motivation. Kwa kila timu ilipata kitu kile kile. Maana yake hapa tuangalie mshindi, sio tunaangalia watoto wanachezaje. Kwa hiyo tunashukuru sana na zoezi limekuwa kitu. Tunashukuru pia chama cha mpira na cha mguu mkoa wa Tanga na wilaya, lakini pia mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu kwenye upande wa makocha ameweza kutupa ushirikiano, ameleta walimu na timu ndio hizo zinaendelea hapa, tuko kwenye nusu finali. Tunashukuru sana na tunasema wekeza kwenye kinga na tiba dhidi ya dawa za kulevya. Asante.
Naitwa Happiness Henry Mbilinyi, ni afisa ustawi wa jamii wa taasisi ya Organization of Youth Against Risky Behavior ZOYABI iko Chumbageni. Kwa umoja huu, asasi zote za kiraia ambazo zinahudumia waraibu wa dawa za kulevya, watu wenye changamoto za afya ya akili, wameungana kwa pamoja kwa wiki nzima kuendesha masomo au elimu mbalimbali kwenye vipindi vya redio, mashuleni na vyuo vikuu na vyuo vya kati, kutoa elimu juu ya madhara ya matumizi ya dawa za kulevya na kuwasaidia vijana wadogo ambao wanakuwa kutokujihusisha na matumizi ya dawa za kulevya. Lakini zaidi ya yote, leo ilikuwa ni siku ya kilele katika mkoa huu wa Tanga. Tumeadhimisha siku hii na tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo tunaishukuru Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya, tunaishukuru serikali pamoja na wadau wengine wote ambao wamekuwa mkono wa mbele kutushika na kutusaidia katika zoezi hili lote mpaka kukamilika.
Labda kauli yako ni ipi sasa kwa wananchi wa mkoa wa Tanga juu ya mapambano Dhidi ya madawa ya kulevya.
Kikubwa zaidi, jamii isiwatenge waraibu wa dawa za kulevya, na wale ambao bado hawajaingia katika matumizi, basi wazazi, walezi pamoja na jamii kwa ujumla waungane na kuwasaidia vijana wadogo ambao wanakuwa ili wasijihusishe na matumizi ya dawa za kulevya.